Maamuzi hayo yalifikiwa baada ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kufanya uchunguzi na kujiridhisha kuwa wabunge hao walitoa taarifa za uongo bungeni dhidi ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni, ambapo Mheshimiwa Lyimo kafungiwa kushiriki vikao vitano na Mheshimiwa Anatropia vikao vitatu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni za Bunge zilizotungwa chini ya ibara ya 89(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeweka utaratibu maalum unaopaswa kutumika kwa mambo yote yanayohusu uendeshaji wa Bunge. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kuweka kanuni za majadiliano bungeni.
Hatua hiyo inapingwa vikali na Mheshimiwa James Mbatia, mbunge wa Vunjo, ambaye anasema japo bunge linaongozwa kwa sheria na kanuni, naibu spika Dr. Tulia Ackson hakupaswa kubariki jambo hilo, kwani ni kuongeza mpasuko baina ya wapinzani na kiti.
Lakini bunge likikubali kuwa ni sehemu ya serikali, ni taasisi ya serikali, ndio inaongozwa kama idara ya serikali, ndiko tunakofikia sasa hivi. Na chuki zinajengeka siku baada ya siku, na jamii yote ambayo ina migogoro haiwezi ikastawi. Ukishaweka utaratibu na usipokubaliana kwamba sisi ni ndugu na tunafanya shughuli zetu namna gani, migogoro haijengi. Jamii yetu itazidi kudidimia, bunge letu litazidi kukosa heshima kwa jamii ya Watanzania, bunge letu litakuwa sasa ni sehemu ya kukomoana, bunge letu litakuwa ni sehemu ya malumbano, na hatutakuwa tunajenga hata siku moja.
Wakati wapinzani wakisema hivyo, wabunge wa chama tawala CCM wamesema ni lazima wabunge wa upinzani wajue zipo sheria zinazoliongoza bunge hilo na jambo la msingi ni wao kuzifuata, la sivyo watajikuta wanapewa adhabu kila siku.
Muhimu zaidi ni kufuata tu kanuni za bunge. Basi maisha ya bunge yanakuwa rahisi sana, kwa sababu kanuni zimerahisisha na zimeweka wazi jambo lolote. Lakini ukienda kinyume cha kanuni, basi adhabu zipo na utaonekana ni mkaidi na utahukumiwa. Lakini mimi ningeshauri tu kwamba wabunge wote, wawe wa Chama cha Mapinduzi, wawe wa upinzani, la msingi ni kuzielewa kanuni za bunge na kuzifata.
Bunge limehitimisha sehemu yake ya kwanza ya mjadala wa bajeti, ambapo Mheshimiwa Tupele Mwakibete, mbunge wa Busekelo, amesema ni matumaini ya bunge kuwa wakati atakapokuja kujibu hoja zao waziri atafanya marekebisho mengi kama wabunge walivyoshauri.
Kuna mambo baadhi ya maeneo ambayo kama wabunge tumeomba ama tumependekeza aweze kurekebishwa ili budget baada ya mapendekezo hayo, ili Jumatatu atakapokuja Mheshimiwa Waziri wa Fedha aje na yale ambayo tumemshauri.
Ni mwendelezo wa vikao vya bunge hapa mjini Dodoma, ambapo baada ya kukamilika kwa mjadala wa bajeti sasa bunge linaingia katika kipengele kingine ambapo waheshimiwa wabunge watapiga kura kuipitisha bajeti ambayo wameipendekeza. Lakini katika kikao hiki wabunge wawili wamepewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao kutokana na kutoa taarifa ambazo ni za uongo bungeni. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.